Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Mjini Dodoma DUWASA imefanikiwa kutatua changamoto ya mgao wa maji iliyoanza mwanzoni mwa mwaka huu kwa asilimia 95 baada ya kukamilika kwa miradi ya uchimbaji wa visima pamoja na ujenzi wa tenki lenye uwezo wa kujaza lita zaidi ya milioni 2.5. Mapema mwanzoni mwa mwezi Februari mwaka huu, Waziri wa Maji Jumaa Aweso alitoa siku 100 kwa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA kuhakikisha inatatua changamoto ya upatikanaji wa maji kwa wakazi wa mji huu. Akizungumza na wanahabari kuhusu utekelezaji wa agizo hilo, Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa DUWASA Mhandisi Aron Joseph ameeleza kuwa mamlaka imefanikiwa kwa asilimia 95 kutatua changamoto hiyo. Aidha, amebainisha miradi inayotekelezwa na hatua iliyofikia, ambapo mamlaka inatarajia hadi mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu changamoto ya mgao wa maji itakuwa imetatuliwa kwa asilimia 100.
Katika kuhakikisha kwamba tunapambana na hizi changamoto nilizozielezea kwenye upande wa maji safi na upande wa maji taka, DUWASA imejipanga kuhakikisha kwamba mji wa Dodoma inaendelea kuwa salama. Nianze na hatua tunaweza kwenda kuzichukua au ambazo tunazichukua kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kuwa salama katika jiji la Dodoma. Tuna huduma zetu, interventions au hatua tunazozichukua tumeziweka katika kategori tatu. Kuna hatua za muda mfupi, kuna hatua za muda mrefu, lakini tuna hatua za muda wa kati. Nizungumzie zaidi katika hizi hatua za muda mfupi ambazo tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Dodoma wanaendelea kupata huduma wakati tu katika hatua za utekelezaji wa miradi ambayo itakuwa katika hatua za muda wa kati na muda mrefu. Hatua za muda mfupi za kuongeza maji mjini, moja, tunachimba visima vikubwa Mzakwe. Katika visima hivyo ni visima vikubwa vyenye kipenyo cha milimita 400, lakini vinaenda chini kwa wastani wa mita 100 mpaka mita 155, kutegemea na mwamba na upatikanaji wa maji. Katika visima hivyo tunategemea kupata maji yasiyopungua lita milioni 20 hadi lita milioni 24 kwa siku. Hiyo itatusaidia kuwa stable katika kipindi ambacho tunatekeleza miradi ya muda mfupi, amini muda wa kati na muda mrefu, basi tunaamini kwamba Dodoma itakuwa salama. Na utekelezaji wa uchimbaji wa visima hivyo, visima vile vishakamilika, lakini uchimbaji wa kisima cha tatu iko katika asilimia 95. Kwa hiyo na yenyewe katika hatua za mwisho za utekelezaji wake. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hata sasa pampu kwa ajili ya kuendesha visima hivyo na miundombinu yote inayohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba visima vilivyoongezeka vinaweza kuanza kutoa huduma zimeshawasili. Kwa hiyo tumejiandaa kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi Juni, basi hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma itoke kwenye wastani wa masaa 5 kwa siku iende kwenye wastani wa masaa 10 kwa siku, na hilo naamini litawezekana kwa sababu tumejipanga. Sambamba na hilo tuna juhudi nyingine tunazitekeleza kwa maana ya kuchukua maji katika eneo la Ihumwa kuleta Njedengwa. Kule Ihumwa tumechimba visima, tulikuwa na programu ya kuchimba visima 10, tumeshachimba 8, na hivyo visima viko pembezoni mwa mji kwa maana ya Ihumwa tumechimba Zuzu. Tunachukua maji Ihumwa kuyaleta pembezoni mwa mji kwa maana ya kuhudumia eneo la Njedengwa, Iyumbu, Mwangaza, nyumba 300, lakini pia na pati ya eneo la Nzuguni ambayo limekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Mradi huu kwenye asilimia 84. Tunalaza mabomba yenye vipenyo vya milimita 200 kutoka Ihumwa kuja Njedengwa, lakini tunafunga pampu mbili kubwa ambazo zitasukuma maji kutoka Ihumwa kuja Njedengwa. Pampu zishafungwa, tushalaza kilomita 10 kati ya 11.4 ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo imebakia shughuli ndogo ndogo za kukamilisha mradi huo ambao unalenga kuondoa adha ya maji katika maeneo niliyoyataja. Sambamba na hilo tulikuwa na program nyingine ya kufufua visima vilivyo katikati ya mji ambavyo vimekuwepo muda mrefu lakini havifanyi kazi. Tumefanikiwa kupata baadhi ya visima, tuli point out visima 11. Tukafanya flashing na kuchukua maji kuyapeleka maabara kuona kama yanafaa kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lakini niseme katikati ya mji visima vingi maji yake yanakuwa hayako salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, yana concentration ya nitrate kubwa ambayo katika miaka Miwili mitatu mbeleni watu wakitumia maji hayo yanaweza kuwa na madhara makubwa kiafya. Kwa hiyo hatuyatumii, lakini tumepata visima viwili ambacho kimoja kishakamilika, maana Miyuji tumepata kisima kimoja tushakamilisha, tumepata kina maji ya kutosha, sio mengi sana lakini yanasaidia kuhudumia watu wa eneo lile la Miyuji. Kina cubic mita 15.9 kwa saa. Kwa hiyo kisima kile kimesaidia kidogo kuweza kuondoa uhaba wa maji katika eneo hilo. Visima vingine havikuwa na matokeo mazuri kwa maana ya matokeo ya maabara, kwa hiyo tumeamua kuviacha. Tunaendelea kutafuta vyanzo vingine vya maji ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Dodoma wanaendelea kuwa salama tunapotekeleza miradi ya muda wa kati na muda mrefu. Kwa maana mikakati ya muda wa kati, kuna ujenzi wa bwawa la Farkwa, lakini pia muda mrefu tuna ujenzi wa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria. Miradi hii yote inaenda sambamba, itategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo yote iko kwenye pipeline. Farkwa inaendelea, lakini pia na Ziwa Victoria inaendelea. Kwa hiyo sisi chochote ambacho tutakaweza kukamilika kwa wakati ndicho tutakachoenda nacho. Kwa hiyo inategemea na financing iliyopatikana inalenga kutekeleza mradi upi kwa haraka, na sisi tutaenda nayo haraka haraka. Lakini nizungumzie pia kidogo kwenye upande wa maji taka. Kwenye upande wa maji taka, kama nilivyozungumza awali kwamba sasa hivi service coverage ni 20% katika jiji la Dodoma. Tunafanya nini kuhakikisha kwamba tunaongeza coverage katika upande wa maji taka? Moja, tuna miradi midogo midogo ya humu ndani ya kuboresha mifumo kwa maana ya chemba, kuondoa blockage kwa wakati, lakini pia kubadilisha mtandao ulio chakaa. Kwa mfano wiki ijayo tunazungumzia tarehe 4 mwezi wa 6 tutakuwa na kick off meeting na mkandarasi Shanks. Tumesaini naye mkataba kwa ajili ya kubadilisha kilomita 19 katika eneo la area D na C ambako mtandao umechoka. Mara nyingi kuna blockages katika maeneo hayo. Kwa hiyo tutakuwa na kick off meeting tarehe 4 mwezi wa 6 kuhakikisha kwamba mkandarasi anabadilisha kilomita 19 katika eneo hilo la area D na C. Kwa hiyo kupitia forum hii ni waombe tu wananchi wawe tayari na watupe ushirikiano pale itakapohitajika ili kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika kwa wakati. Lakini tuna mradi mwingine mkubwa ambao unalenga kuongeza mtandao wa maji taka. Nimezungumza hapo awali kwamba tuna kilomita 116 za mtandao wa maji taka, lakini tuna mradi mkubwa ambao unalenga kuongeza kilomita zisizopungua 250 katika eneo hili la Dodoma. Itakava kata zisizopungua 11 katika jiji la Dodoma na kujenga mabwawa ya kutibu maji yapatayo 16. Kwa sasa hivi tunayo mabwawa manne tu ambayo yamezidiwa uwezo, kwa hiyo tunaenda kujenga mabwawa 16 eneo la Nzuguni B. Eneo hilo tushalifanya compensation, lina ukubwa wa ekari kama 60 na tumefanya compensation ya almost milioni 600 na zaidi kuhakikisha kwamba hilo eneo tunalipata. Kwa hiyo mradi huu na wenyewe unaenda vizuri, utafadhiliwa na au tutautekeleza kwa kutumia mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Korea wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 70. Ni sawa sana kama na bilioni 161 hivi za Kitanzania. Mradi huu katika hatua nzuri sana naweza kusema kwa sababu almost paperwork zote zishakamilika. Kwa maana ya DUWASA, Wizara ya Maji na Wizara ya Fedha tumeshirikiana vizuri kuhakikisha kwamba mahitaji yote yanayohitajika kuhakikisha kwamba pesa hiyo inapatikana tushayatoa. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho ya kusaini hizo agreement ili tuweze kwenda mbele. Kwa ufupi naweza nikazungumzia